Baada ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z yaliyomsababisha Rais William Ruto kusalimu amri na kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliokuwa umezua utata mkubwa, vijana hao sasa wanaonekana kuelekeza ghadhabu zao kwa viongozi wa makanisa ambao wameratibu ibada na hafla za kuchangisha fedha na kuwaalika wanasiasa kuwa wageni waheshimiwa. Pia wamekashifu mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa nchini, wakiwataka maafisa wa polisi kukoma kutumia risasi kwa waandamanaji. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Kwenye harakati inayoongozwa na Mkenya Mwambili Mwagodi na ambayo imepatiwa jina la hashtag Clean the Altar, mkazi huyo wa Mombasa anawaandikia ujumbe au kuwapigia simu maaskofu na viongozi mbalimbali wa makanisa kuwataka kubadilisha mialiko yao kwa rais na wanasiasa wengine. Alhamisi usiku, Mwagodi amemwandikia ujumbe kasisi wa kanisa la Lavington United Church ambako mkewe Rais Rachel Ruto alitarajiwa kufika kwa hafla ya harambee, akimweleza shauku yake kuwa pesa zitakazotolewa kwenye hafla hiyo ni pesa za walipa ushuru, pia kuwa mumewe amehusika katika mauaji ya vijana wenzake waandamanaji. Kwenye ujumbe huo ambao umesambaa mno katika mitandao ya jamii, Mwagodi anamwarifu Kasisi Simon Mutahi kuwa yeye na wenzake watahudhuria hafla hiyo na kuhitimisha kwa kumtakia baraka. Kasisi Mutahi anamjibu kijana huyo kwa kumwarifu kuwa hafla hiyo ya harambee imeahirishwa na kumwalika Mwambili na wenzake kujiunga nao kwenye ibada, jibu ambalo linamridhisha Mwambili na Wakenya wengine kwenye mitandao ya jamii. Ili kuepusha kutembelewa na vijana hawa wa Gen Z, kasisi huyo anamrai Mwambili kumsaidia kusambaza bango linaloonyesha kuahirishwa kwa hafla hiyo, jambo ambalo ana hiari kulifanya. Wakati huo huo, shirika la makanisa nchini NCCK limerai serikali kupitia kwa bunge la kitaifa na Rais William Ruto kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kurahisisha juhudi za kuwang'atua mamlakani wabunge walioenda kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Pia limetoa miongozo itakayofuatiwa na wanasiasa watakaohudhuria makanisa. Limekashifu vitendo vya polisi kutumia nguvu kupindukia kwa waandamanaji.
The Gen Z and the young people, it is one, that the churches have been infiltrated by politicians who are dishing out money and giving speeches from the altars. As NCCK, we have come up with guidelines for ministering to politicians when they come to church. For example, we don't want them to be allowed to speak inside the congregation or the church. We don't want them to come and dish out money as well. If our politicians want to hold their rallies, there are enough stadiums in this country. They can go and rally their people there. We are urging every pastor in this country that they need to listen to the voice of the young people. The young people are saying that pastors are desecrating the altars and places of worship, and it is time for them to put their house in order. I think the message is clear, and as NCCK, we received that message from the young people.
Hatua ya vijana wa Gen Z huenda ikabadilisha jinsi viongozi wanavyoshirikiana na makanisa nchini. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwingineko, familia moja katika kaunti ya Kapseret, Uasin Gishu inatafuta haki kwa mtoto wao.